Kwa niaba ya Ayoma ina watazamaji ambao wanaifuatilia, narudia kusema kwamba kuna tetesi tumeisikia huko kwamba kuna nchi moja imetuma ma CNN kuja kumuiba Mayele ili akachezee timu yao World Cup.
Ndio.
Hizo taarifa tunazo, tunawaonya mapema, acheni hizo habari, tumeshawashtukia. Na tukijua kwamba na tukiona Mayele amepotea hata sekunde mbili, tutawafuata huko huko kwenu kwenye hiyo nchi yenu.
Hiyo hamna masiara.
Hatuna masiara kabisa na Mayele. Mwananchi hataki kabisa masiara na Mayele. Mayele wao mtoto pendwa, mtoto wa wanayanga, kipenzi cha wanayanga, kizungumza yani Mayele. I say
Mlikuwa na pressure kiasi gani kwenye huu mchezo mnakwenda kumkosa mtu kama Yannick Bangala, kina Djigui Diarra, lakini pia na baadhi ya wachezaji kina Bernard Morrison ambao ni muhimu dhidi ya Dodoma?
bro, brother, ukiwa unapika chakula chako mwenyewe hauna haraka ya kukila, unasubiri kiwive vizuri. Na sisi kucheza na Dodoma Jiji tumepata nafasi nzuri ya kuweza kufanya warm up. Unajua tunapocheza na hivi vitimu vidogo vidogo ambavyo huwa vinasumbua sumbua, sisi tunakuwa tunacheza kama warm up. Yes, kwa sababu tuna mechi kubwa mbele. Sasa hivi tunafikiria mbele kimataifa huko, sijui umenielewa, sio hapa.
Sio hapa.
Kwa hiyo hivi vitimu visimba simba hivi viazamu azamu hivi vinani nani visingida singida hivi vinapokuja moja kwa moja tunakuwa tunaenda kucheza nao kama watu tunaokwenda kufanya warm up ya kimataifa. Na ndio maana tunapiga mipasi mingi, mara huyu amechukua huku amekula, huyu amechukua mua amekula, huyu amechukua chungwa amekula, huyu amechukua ndizi amekula, huyu amechukua, yani vitu makorokoro kibao. Ule mpira babu uliopigwa pale, ndio maana
Akili mnaifukuzia rekodi ya Arsenal michezo mingi pasina kupoteza mchezo. Hii mashabiki nawapa hali ya kutamba zaidi.
nasema kwamba tunaomba FIFA waitambue rekodi yetu ya unbeaten mara tutakapoikamilisha. Tunaomba TFF waanze kuandaa barua kwa ajili ya kuipelekea CAF. CAF na wao waipokee hiyo barua waipeleke FIFA. Kama Arsenal alitambulika kwa unbeaten, kwa rekodi ya unbeaten, basi tunakwenda kuivunja insha Allah, Mungu akitujalia. Na tutakapoivunja, tunaomba viongozi wa mpira duniani watambue unbeaten yetu.
Serious.
Serious. Na wasipoiweka, wananchi tutachanga tununue ndege tukaandamane kule makao makuu ya FIFA. Tunataka tutambulike duniani. Na hii unbeaten inawatesa watu wengi. Najua kuna watu wanaumia, kuna watu wanateseka, kuna watu wanakaa kusubiri Yanga ifungwe, lakini matokeo yake tunaupiga mwingi na migoli ya kikatili tena kutoka kwa jitu Mayele, jitu tough. Sio masiara.
Eh bwana, una jazba sana.
Mmetisha, sio jazba, ni furaha.
Ni furaha. Mayele sio mwingine.
Asante sana.
Eh bwana, shukrani sana. Akili 5000.
Imetoka hiyo, imetoka.
Imalizie.
Imetoka, imetoka, imetoka. Hapo.